Imali imefika, lazima tuambie Gachagua ukweli. Hakuna Mkenya hataenda kwa ballot eti anachagua Butarukazu, eti Rigathi Gachagua.
Kabisa.
Very stupid, mukabila.
Oda songa.
Mimi napenda Wakikuyu sana, sababu Wakikuyu wameamua kiti ni Matiang'i. Wewe Gachagua ni nani unapinga? Eti unasema eti president hawezi weka kwa bedroom.
Songa.
Who are you?
Mr. Speaker, control Migori.
Gachagua, hata nikuambie Gachagua,
Songa yawa.
Wewe Migori.
Hey.
sisi Kisii tumeamua chama ni Jubilee ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Mtoto wa Mama Ngina.
Wakisi urulal.
Na naambia watu wa Kisii, kama wewe ni mwanaume, Mkisii yote anataka kiti, wewe kama wewe ni mwanaume,
Egi ng'ombe Aya. Ingilia Jubilee.
Simama na chama ingine.
simama na ODM tukuone. Wewe takataka, simama na ODM tukuone.
Yawa.
Chama ya Kisii ni Jubilee.
Mbele pamoja.
Wewe bwana, munyamaze ama hii bunge ishe.
Mama kesho.
Nyamaza, malize.
Munyamaze ama bunge ishe. Mchague kitu moja. Si munyamaze niongee.
Una threaten watu wewe pia.
Si ndio, si mtafunga bunge iende. Kwani si wewe muende.
Funga bunge basi.
Bwana ongea, ongea Kisii.
Muende.
Nyamazeni amalize bwana.
Mbona hamtaki nisimame niongee?
Sabana, Sabana ongea bwana. Bwana nyamaza bwana. Si nyamaza huyu jamaa ongea bwana.
Usa Matiang'i.
Bwana oya, uza Jubilee.
Bwana, mimi nawaambia hapa.
Unauza mtu hata kai president.
Kama wewe ni mwanaume na nirudia hapa.
Bwana songa kidogo, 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 kidogo. Oya majamaa turudi nyuma kidogo.
Ongea.
Oya turudi nyuma.
Umpe tu nafasi Ken na Walter malize alafu
Turudi nyuma kidogo.
Nione mtu eti umeweka Matiang'i kwa casket.
akiweka Matiang'i.
Haki ya Mungu na kukujia hapo. Hivi hivi tu ndio Ruto alifanyiwa.
Akisi.
Aliwekwa kwa casket kama amekufa. Nianze kwa mada ya Raila Amolo Odinga. Sila mambo ambazo tunaona kwa mtandao kweli si mzuri. Hata kama unachukia mtu inaenda mbaya sana. Baba ni kiongozi wa Wakenya na
Wewe.
hivi hivi tu ndio Ruto alifanyiwa.
Akisi.
Aliwekwa kwa casket kama amekufa.
Nakafufuka.
Mumetoka hapo sasa, mumekuja baba, sijui next mnaenda kwa nani? Na bwana Spika, mimi nataka niwaambie, nione mtu eti
Matiang'i.
Akiweka Matiang'i.
umeweka Matiang'i kwa casket, haki ya Mungu na kukujia hapo. Jaribu wekea tu
Kesho
Sasa
wengine, lakini jaribu huyo.
kesho tu.
Imefika wakati lazima vijana tuheshimu wa Kenya,
Matiang'i angekufa anakaa mbaya kushinda
Endo fungue TikTok.
Spika. Na imagine ambao wanafanya hivi ni watoto wenu. Hii ndio faida ya masomo. Hizi ndio mnapeleka watoto shuleni, university, wakimaliza wanaweka hizi vitu. Sababu hata ukigoogle uone huyu mtu hata huwezi mjua ni nani.
kesi hakuna Kenya.
Sasa mimi nawaonya hivi. Jaribu kuweka Matiang'i kwa casket ndio mtaona nyinyi pumbavu.
asa wekwa.
Hii mchezo lazima mtaacha.
Angalia
Hata mmoja atashawe.
Kama unataka kukufa wewe kufa kifo peke yako.
asa wekwa.
Usiweke watu kwa kifo kama wamekufa. Mtu ambaye tu anaweza chukua uhai wa mtu ni Mungu ambaye aliye juu. Lakini nyinyi kama Wakenya, mambo ya kuweka watu wamekufa kwa casket na kusema wamekufa, mkome.
Ili ambao wako weki hizo.
Sisi kama Kisii tumeamua mambo ni Jubilee na chama ni Jubilee.
Usikie humu.
Kabisa.
Na Gachagua, nataka nikuambie,
Matiang'i aform party yake.
Wewe bwana Wakisii bwana sikimu kizungu zenyu bwana.
Gachagua, wachana na Matiang'i.
Matiang'i pia hata
Wako Jubilee.
Bana, wewe acha kupita mbele ya kamera hata wewe.
Gachagua, achana na Matiang'i.
Songa.
Gachagua.
Gachagua, wewe tafuta kura yako Mount Kenya, sababu hapo tu ndio unaweza zunguka. Hakuna mahali ingine Gachagua unaweza zunguka. Hata uite watu kutoka bunge la mwananchi wape chai yenye haina sukari, hakuna siku Mkenya atakupigia kura.
Yawa.
Gachagua, wewe wachana na Matiang'i. Matiang'i anakuulizia nini?
Sanduku direct.
Na wewe si mbaya utachagua Matiang'i, ni wa Kenya. Wewe nyamaza pumbavu wewe. Bwana Spika, imani imefika, lazima tuambie Gachagua ukweli. Hakuna Mkenya hataenda kwa ballot eti anachagua Butarukazu, eti Rigathi Gachagua.
Kabisa.
Very stupid, mukabila.
Oda songa.
Mimi napenda Wakikuyu sana, sababu Wakikuyu wameamua kiti ni Matiang'i. Wewe Gachagua ni nani unapinga? Eti unasema eti president hawezi weka kwa bedroom.
Songa.
Who are you?
Akona kura ngapi?
Mr. Speaker, control Migori.
Gachagua, Hata nikuambie Gachagua,
Songa yawa.
Wewe Migori.
Eh.
sisi Kisii tumeamua chama ni Jubilee ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Mtoto wa Mama Ngina.
Wakisi urulal.
Na naambia watu wa Kisii,
Egi joga ng'ombe ke.
Kata kata.
kama wewe ni mwanaume, Mkisii yote anataka kiti, wewe kama wewe ni mwanaume,
Aya. Ingilia Jubilee.
Simama na chama ingine.
simama na ODM tukuone. Wewe takataka, simama na ODM tukuone.
Eh, hawa.
Chama ya Kisii ni Jubilee.
Mbele pamoja.
Wewe bwana, munyamaze ama hii bunge ishe.
Mateso.
Nyamaza malize.
Munyamaze ama bunge ishe. Mchague kitu moja. Si munyamaze niongee.
Una threaten watu wewe pia.
Si ndio, si mtafunga bunge iende. Kwani si wewe muende.
Funga bunge basi.
Bwana, ongea, ongea Kisii.
Nyamazeni amalize.
Kwani bwana hamtaki nisimame niongee?
Savana, Savana ongea bwana. Bwana nyamaza bwana. Nyamaza huyu jamaa ongee bwana.
Usa Matiang'i.
Bwana oya, uza Jubilee.
Bwana, mimi nawaambia hapa.
Unauza mtu hata kai president.
Kama wewe ni mwanaume na nirudia hapa.
Bwana songa kidogo, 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 kidogo. Oya majamaa turudi nyuma kidogo.
Ongea.
Oya turudi nyuma.
Umpe tu nafasi Ken na Walter malize alafu
Turudi nyuma kidogo. Haya, wacha jamaa malize yake.
Uza Matiang'i.
ya Kabio.
Nimesema bila uoga hapa.
Utaki ODM.
Mkisii yote anasimama na ODM. Jaribu Kisii. ODM tunafagia Kisii asubuhi na mapema.
Eh, hawa.
Chama yetu kama Kisii ni Jubilee.
Mbele pamoja.
Ukisikia kibaya na kuacha ukunie. Sisi tumeamua mahali Matiang'i anatuambia ni hapo. Wengine si baba anawaambianga, akiwaambia left mnaenda. Sisi Matiang'i akituambia Jubilee, mbona mnasikia vibaya?
Matiang'i ni
Lazima mutumie akili pia nyinyi.
jaga thurgi.
Chama yetu ni Jubilee hata kama ni ya Wakikuyu. Nyinyi mnashindana hapa, mnashindana na Wakikuyu hapa.
Tulia bwana bro.
Bwana Spika.
Tulia.
So Wakikuyu ndio watu hii Kenya. Kama sio watu, mnakaa nyuma ya nani hapa?
Kabisa.
Maliza baba.
Sisi kama Kisii, chama ni Jubilee.
Bwana manade bwana.
Na chama Matiang'i ametuambia ni Jubilee.
Maja
Mimi naambia watu wa Kisii, Simba Arati kwanza wewe.
bwana piga ungo
ODM achana nayo.
Ah.
Chama yenye haina bahati haituletei matunda kwa meza.
Kabisa.
Chama yetu ni Jubilee.
Sawa.
Ukisikia vibaya, nunua msumari kilo moja uende upige kule.
Eh, hawa.
Pale hivyo kwa hiyo kanisa, tuendeleni na kubonga kwa ile kanisa jana. Kama mnasema watu ni wa kabila, angalia pale jana kumekuwa na Muislamu kwa hiyo kanisa. Na Muislamu kuingia kwa kanisa ni ngumu. Muislamu ni ngumu sana kuingia kwa kanisa. Na jana amekuwa JCM. Kwa hivyo tuachaneni kusema ukabila iko. Gen Z tumeamua hii ukabila inaisha. Na tunataka kuimaliza. Hii ukabila tunataka kumaliza. Kama Wakenya tunataka tumalize hii kabila. Na tumeonyesha jana. We want to make this hii mambo ya ukabila itaisha. Hii mambo ya kuniambia Gachagua, Gachagua hatanisaidia. Msa mwenye anaitwa Ruto is not going to help me. Jana hata ametishika, amezima mitandao. Jana amebidi azime mitandao juu ya Gen Z. Amezima hizi mitandao juu ya Gen Z na hakuna kitu yenye ametusaidia. Mimi sitaki kusupport mtu, hakuna mwenye ananiletea unga kwangu kama Mkenya. Mimi niko na shida zangu zinanipitia kama Mkenya na ndio I'm fighting because of huyu Mkenya. Eh? Kuna Wakenya wamegonjeka huku, tumeamua kama Mkenya, wachana nisimame na right yenye inafaa kama Mkenya. Watu wako na ukabila mob, hii ukabila tumalizeni. Hii ukabila iishe. Huyo mtu mwenye anaitwa Gachagua ukabila ako nayo. Mwingine ni Ruto ako na nini mambo nyingi sana. Hataki kushughulika na mambo ya Mkenya. Eh? Tupigeni siasa yenye inamata, siasa yenye inajua Mkenya. Mkenya anapitia nini? Sisi wenyewe ndio tunapigana kwa hii vita. Tujiangalieni kama Wakenya. Na ndio jana tumesema kama Gen Z tunasimama na right moja. Tukisema wachaneni tutengeneze hii hospitali yenye tunataka kutengeneza kama Gen Z. Sisi hatutaki mwanasiasa mwenye anatukuja ati kutuambia anatusaidia. Anatusaidia nini? Eh? Hakuna mwanasiasa atatusaidia. Wachaneni tusimame with our own chance kama Wakenya. Kwa hivyo wajua Mkenya mwenzako mwenye anapitia shida, tusaidiane. Wachaneni tuamue kusaidiana kama Wakenya. Wanasiasa watakuja kutusaidia. Na tunasema hii mambo ya hawa watu wazege hatuwanaki. Hatuwadiglo.